Subiri uamke, hela yangu huwa haipotei bure.
Mimi sitaki bwana, naomba uniachie. Una shida gani? Naomba uniache.
Mjomba, husi sana mwanao.
Hebu ingia ndani huko.
Mbute, una shida gani? Mbona unalia?
Mdogo wangu amefariki.
Pole sana Mbute. Najua kwa sasa unapitia wakati mgumu sana, ila hauna budi kukubaliana na ukweli. Pole sana.
Amefariki mdogo wangu ambaye ndio ilikuwa furaha yangu iliyobaki, na aliyomsababishia umauti mdogo wangu lazima watalipia tu.
Pole sana.
Kibena. Kibena. Kibena, unakwenda wapi?
Mjomba, wewe ni mtu mbaya, tena ni mbaya zaidi ya mbaya. Kama uliweza kutaka kumbaka Nuru, utashindwa kunibaka mimi? Na ingalikuwa mimi na Nuru hatujabishana kitu chochote kile, ni bora nikazurule huko mitaani na kuhangaika kuliko kuendelea kuishi kwenye nyumba yako.
Lakini Kibena, tambua marehemu dada huko alipo mimi atanifikiriaje? Tushaongea humu ndani, nilijua tumeyamaliza. Lakini Kibena, kwani unakuwa hivyo? Hivi kakako mimi huko alipo atanifikiriaje mimi? Akirudi kama akikuta upo. Kibena, tafadhali, naomba tuingie ndani. Tusahau yote yaliyopita Kibena. Tambua mimi ni mjomba wako. Kwani unakuwa hivyo? Kwani kosa langu liko wapi mimi? Kibena, kama kuna mapungufu yangu, naomba uniambie, naomba uniweke wazi ili nitambue. Kibena, tambua mtu mzima huwa haombi msamaha, lakini mimi leo hii nakuomba msamaha kama mjomba wako. Naomba unisamehe.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Lakini naomba uniahidi kitu kimoja, kwamba hizi tabia zako za kishenzi utaziacha na sitaona kitu chochote kibaya.
Kibena, sawa, nimekiri lile kosa langu ambalo nimelifanya. Sitoweza kurudia tena. Kibena, tambua wewe ndio kila kitu kwangu. Unanipikia, unanifulia. Unapoondoka wewe ni nani hata hizi kazi za humu ndani nani atazifanya kama sio wewe mjomba wangu? Tafadhali naomba unisamehe sana. Nimekiri kosa langu na sitoweza kufanya tena kosa kama lile. Umenielewa? Basi cheka kidogo.
Nimekuelewa.
Basi ingia ndani.
Kilongo, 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 namtaka mama mwali aje kumwaga mchele. Kilongo, kilongo, kilongo. Karibu kijana, karibu, eleza shida yako.
Asante. Mganga, nilikuwa hapa nimekuja kwa lengo moja tu. Kuna watu wamemfanyia kitendo kibaya sana mdogo wangu ambacho kimepelekea kifo chake. Nilikuwa naomba waliomfanyia hicho kitendo kiwarudie na wao vile vile.
Titilelo welambo
Leo naita kulola mambo titi lelo mwelambo, leo naita kulola mambo. Kijana, nitakusaidia tatizo juu la dada yako. Dada yako amebakwa na unataka kulipa kisasi kwa wale waliombaka dada yako. Mimi nitakupa dawa ili kwa ajili ya kulipiza kisasi, na kisasi chako kitatimia kwa wale wabakaji. Kilongo kilongo kilongo, namtaka mama mwali aje kumwaga mchele. Kilongo kilongo kilongo, kama mama mwali aje kumwaga mchele. Shika hii dawa, unatakiwa unuie kune moto kimoyoni moyoni, wale wote waliohusika juu ya tatizo la dada yako, basi waweze kulipa kile walichostahili. Unatakiwa unuie moyoni moyoni mwako, alafu ukimaliza tatizo lako litapokelewa na utapata majibu. Anza kunuia katika huo moto. Utapata majibu na kisasi chako kitapokelewa.
E Mungu, nimejaribu kufanya kila njia ili kakaangu aweze kupona, lakini imeshindikana. Nimeenda hadi kwa mganga nikiamini kakaangu ataweza kupona, lakini imeshindikana pia. Leo nimeamua kuja mbele zako, naamini kwamba utanisaidia. E Mungu, naomba umsaidie kakaangu aweze kupona. Napitia wakati mgumu sana. Najua wewe ndiye uliyebakia pekee wa kunisaidia mimi. Hakuna mtu yeyote wa kunisaidia. Naomba uweze kunisikiliza mimi mwanao. Naomba uweze kunisaidia. Naamini kwamba unaweza kunisaidia. Ila wakati naomba uwe ni huu basi, Mungu wangu. Nimepitia changamoto nyingi sana, lakini imeshindikana. E Mungu, naomba unione mimi mja wako. Nahangaika, naumia sana. Naomba na mimi uweze kuniona. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama sisi tunavyowasamee waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa hata milele. Amin.
Kaka, imekuwaje hadi umepona?
Dada, wewe acha tu. Ni miujiza Mungu pekee, kwa sababu uliponiacha nilishangaa napata nguvu ghafla na kusimama na kuanza kutembea. Ashukuriwe Mungu pekee kwa sababu yeye ndo amefanya mpaka sasa hivi nipo hai.
Asante Mungu kwa kusikiliza maombi yangu. Nimeamini kweli Mungu yupo. Leo nimeomba kwa ajili yako ili kakaangu uweze kupona. Lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu, kweli kasikiliza maombi yangu. Yaani Mungu inabidi aabudiwe. Yaani mpaka siamini macho yangu, nahisi kama naota eti.